Viongozi kadhaa wa humu nchini wakiwemo wabunge walifika katika ubalozi wa Uholanzi wa humu nchini mapema hii leo na kutuma maombi ya kutaka kupata visa au kibali cha kuzuru taifa hilo. Viongozi hao walikusudia kumsindikiza Rais Uhuru Kenyatta atakayehudhuria vikao vya kujadili kesi yake katika mahakama ya uhalifu wa kimataifa mnamo Oktoba tarehe 8. Viongozi hao walisema kwamba wana imani ama wanasimamia gharama zao za usafiri na hata malazi yao, huku wakikana kufadhiliwa na serikali. Lofty Matambo na maelezo zaidi.
Wabunge wapatao 120 wamefika katika ubalozi wa Uholanzi kuomba visa ili kuandamana na Rais Uhuru Kenyatta wakati akielekea The Hague kufuatia agizo la majaji wa ICC. Mbunge wa Kajiado Kusini Joseph Nkaissery, licha ya kuwa wa mrengo pinzani wa CORD, ni mmoja wa wabunge hao.
I'm going to The Hague on my personal resources, just to be in solidarity with the President of the Republic of Kenya.
Quite a number of the right-thinking members of opposition knows that this is not about Jubilee and CORD. Of course, except the original owners of ICC, whom you know very well.
Kwenye taarifa rasmi, mahakama ya ICC yametoa mwelekeo kwamba wanaonuia kuhudhuria vikao watalazimika kupewa barua rasmi ya kuwaruhusu kusikiza kesi katika ukumbi wa mahakama.
Tukifika huko tutaingia like in the Citizen. Huwa ukienda pale unaingia.
Tuwe nje, tuwe Hague ama hapo surrounding.
Wakati huo huo, tume ya Umoja wa Africa mjini Addis Ababa imesema kwamba itawatuma maafisa kadhaa wahusika kwenye Umoja wa Africa mjini The Hague.
In the context of this case,
Lengo na hatua hiyo ni kulalamikia hatua ya ICC kumshinikiza Rais Uhuru Kenyatta ambaye angali mamlakani kufika mahakamani. Mapema mwaka huu marais wa bara la Africa walikutana mjini Addis Ababa na kutoa wito kwamba Rais Kenyatta asihudhurie vikao vya ICC hadi wakati ataondoka mamlakani. Vikao vinavyoanza Jumatatu wiki ijayo vitachukua siku tatu, kikao cha kwanza kikijadili ushirikiano kati ya serikali ya Kenya na upande wa mashtaka. Kikao cha pili kitafanyika Jumanne ambapo mwanasheria mkuu Githu Muigai anatarajiwa kuitetea serikali kutokana na shutuma kwamba imedinda kushirikiana ifaavyo na ICC. Rais Kenyatta atakuwa kizimbani siku ya Jumatano.
Sisi tunasimama na rafiki yetu na president wetu, waamue vile wataamua, hiyo ni shauri yao.
Rais Kenyatta anatarajiwa kufanya kikao na bunge la taifa na seneti siku ya Jumatatu kabla ya kusafiri. Wenyewe wanasema kwamba liwike lisiwike, lazima wafike Hague, Uholanzi, ili kumtia moyo Rais Uhuru Kenyatta katika kesi yake ya ICC. Lofty Matambo, KTN Leo, katika afisi za ubalozi wa Uholanzi, Nairobi.
Kwingineko, mfumo wa ugatuzi humu nchini umewekwa kwenye mizani baada ya zogo la Makueni kuingia kwenye hatua zitakazosambaratisha serikali ya kaunti hiyo. Mapema hii leo, gavana wa Makueni Kivutha Kibwana ameanzisha rasmi shughuli ya kukusanya saini za wapiga kura wa kaunti hiyo kuweza kuunga mkono azma yake kufutilia mbali serikali ya kaunti kwa msingi kwamba viongozi hawaelewani. Hivyo basi shughuli hiyo basi imefanyika mapema hii leo katika eneo la Wote, siku moja tu baada ya kamati ya seneti kuhusu ugatuzi kusema kwamba itaanzisha uchunguzi kwenye tofauti zilizopo kati ya gavana na wawakilishi wa wodi.
Idadi ya haja ya wananchi walijitokeza kutia kidole mpango wa kufutilia mbali serikali nzima ya kaunti ya Makueni.
Na tena. Asanteni sana, asanteni.
Haya yamejiri baada ya gavana wa kaunti hiyo Kivutha Kibwana kuamua kuwa mzozo kati yake na wawakilishi wa wadi unahujumu utendakazi wa serikali yake.
Wakati tunasema change, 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 watu wengi hawataki hiyo, na sisi tunataka real change. Ndio nyinyi tuwakabidhi mali yenu, nguvu zenu, muwe mnasema kitu kifanyike wakati mnaona ni sawa.
Hapo jana kamati ya seneti kuhusu ugatuzi ilitoa wito wa kufanya kikao na gavana Kibwana ili matatizo yanayoathiri usimamizi wa kaunti yatatuliwe bila kuhujumu ugatuzi.
Yale ambayo yamefanyika Makueni yanaweza kutatuliwa na hakuna jambo ambayo haiwezi kutatuliwa kisiasa.
Kibwana kwa upande wake amelalamikia vikwazo vya maendeleo vinavyosababishwa na wawakilishi wa wadi ambao anasema wamedinda kupitisha hata miswada inayohusu fedha katika hatua inayolemaza shughuli za serikali ya kaunti hiyo.
We, the undersigned, wewe umeweka kidole. Tuko pamoja? Registered voters in Makueni County and in exercise of our sovereign power do hereby petition the President of the Republic of Kenya to suspend the county government of Makueni as envisaged in Article 192 of the Constitution of Kenya.
Kamati ya Seneti kuhusu ugatuzi ikiongozwa na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen ilikuwa imetaja Oktoba tarehe 14 hadi tarehe 16 kuwa siku za kusikiza pande zinazozozana. Hata hivyo, hatua ya gavana Kibwana sasa inadhihirisha wazi kuwa mzozo huo hautafifia karibuni. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Naam, na kwingineko basi, Rais Uhuru Kenyatta mapema hii leo ametoa mwito kwa sekta ya humu mbalimbali za humu nchini kuweza kutoa fursa ya ajira kwa vijana, hasa wale ambao watakuwa wamekamilisha masomo yao kutoka chuo cha mafunzo ya vijana cha NYS.
Tunasema hata hii shida ingine hii ingine, msifikirie mambo mingi, otiri utathiraga ona au namna gani? Na ndipo sisi zote tuweze kushirikiana pamoja, tuelekee na tufanye yale ambaye ni ya muhimu, na hiyo ni kuinua hali ya maisha ya watu yetu.
Naam, niseme za rais ambapo amezungumzia mambo mbalimbali ya kitaifa kwa ujumla. Kando na hayo, eneo la kaskazini ya mashariki mwa Kenya kwa muda mrefu limeachwa nyuma kimasomo, huku ukosefu wa vifaa muhimu na hata ukame vikichangia pakubwa tatizo hili. Lakini kuna bwana mmoja katika kaunti ya Garissa ambaye amejitolea kuwafunza watoto licha ya changamoto anazokabiliana nazo. Na kama anavyotuarifu Nicholas Wambua, katika baadhi ya maeneo ya kaunti hiyo wanafunzi wametoweka shuleni kutokana na changamoto wanazokabiliana nazo kila siku.
Ni kipindi cha somo katika shule hii ya Sagar, eneo bunge la Ijara, kaunti ya Garissa. Abdullahi Hamed, mwalimu wa pekee katika shule hii, aliyoanzisha. Bila shaka shule hii ndiyo taswira mahususi ya jinsi eneo hili linavyokumbwa na tatizo la elimu. Kwa sasa chumba hiki ndicho matumaini ya watoto wanaotamani kuelimika katika eneo hili la Garissa.
There's children from 7 kilometers coming from their home are 7 kilometers. They come at evening and then they go at the darkness.
Abdullahi hufunza madarasa manne katika kumbi moja. Ana uwezo wa kutambua kitengo cha kila mwanafunzi, lakini ifikapo darasa la 4 utafutwa shule mbadala, na kwa wengi masomo huishia hapo. Mara kwa mara wazee huja kutembelea shule hii kuangalia yanayoendelea. Tatizo kuu linalokumba juhudi za Hamed ni tamaduni za Kisomali kwamba mtoto wa kike hafai kuelimishwa. Kwa hivyo wengi wao hubaki nyumbani kuwasaidia wazazi.
It is cultural belief that when you send them to school, they are not become a good girl.
Kando na darasa hilo, yapo madrasa ambapo Hamed hufunza watoto kanuni za dini kuu katika eneo hili ambayo ni ya Islamu. Wao hutumia mbao zenye maandishi ya buku takatifu la Kurani. Abdullahi alianzisha huduma hii baada ya kupata mafunzo yaliyofadhiliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la watoto UNICEF. Baada ya kumaliza kozi, aliajiriwa na Wizara ya Elimu. Yeye hupata mshahara wa shilingi 15,000 kwa mwezi, lakini hulipwa kijumla mara moja kwa mwaka shilingi 180,000. Tatizo la elimu hapa Garissa halijaathiri eneo hili pekee. Kaskazini mwa kaunti hii, eneo bunge la Balambala, shule hii imesalia mahame baada ya wanafunzi kuandamana na wazazi wao kutoroka ukame.
Caruurta macalinka iskuulka noo.
And the teacher of the ECD is not able to live with us here, and the biggest problem being lack of water.
Waliondoka baada ya mto huu uliokuwa tegemelewa kukauka na hivyo kulazimika kwenda kutafuta chakula na maji. Sasa vijikatasi hivi vimebaki kuwa ndio ukumbusho kwamba masomo yaliwahi kuwa hapa wakati mmoja. Kwa sasa hakuna anayejua ni siku gani hapa pataitwa shule tena, kwa kuwa hata aliyekuwa mwalimu aliondoka. Nicholas Wambua, KTN Leo.
Na kwingineko ni kwamba ukuaji wa teknolojia Na mawasiliano humu nchini kumewafanya Wakenya wengi kujiunga na tabaka la kuwasiliana kwa njia ya mitandao kama vile Twitter, Facebook na hata teknolojia ya video ya Skype. Lakini katika eneo moja la kaunti ya Isiolo, wenyeji wangali wanategemea sana barua kutoka posta kuwasiliana kwa kuwa ugumu wanaopata wakitaka kupiga simu ni wa kutatiza mno.
Tisawa akkasii ammoo gaariin tiyaari ammatan deemu.
Kwa Wakenya wengi kupiga simu ya rununu ni jambo la kawaida lisilohitaji jitihada zozote, lakini kwa wenyeji wa Sericho, eneo fiche zaidi katika eneo bunge la Isiolo Kusini, upigaji simu ni shughuli inayohitaji ujasiri mwingi na maarifa. Naam, wengi wetu hudhani kuwa kupiga simu ni jambo la kawaida, lakini kwa wakazi wa hapa Sericho Garbatula wanalazimika kupanda takriban mita 15 kupiga simu tu. Kukiwa na jambo la dharura, basi mambo yanakwenda segemnege, lakini wanatumai kuwa sasa mambo yatabadilika na kuwa mema. Lazima uwe mwangalifu usije ukateleza ukipanda hapa, kwani matone ya maji yanadondoka kutoka tangi hili na kuwamwagikia wanaolikwea. Mursal J amewasili hapa asubuhi na mapema kujaribu kupiga simu ya dharura na hana uhakika iwapo atafaulu. Wakati mwingine upepo unakuwa mwingi na kutatiza shughuli nzima ya mawasiliano.
Nimekuja kupiga simu hapa juu. Unajua hapa area hakuna network, na sasa inabidi nipande huko juu niongee na nyumbani huko Isiolo. Kusearch na search, saa ingine upepo inakuwa mwingi, ninarudi bila.
Na je, amefaulu kupiga simu? Tunataka kujua anaporudi chini.
Ilikuwa shida shida kidogo, lakini at least nimepata kuongea. Kwa hivyo sasa ninafurahi.
Somu Abdi ni mlemavu na hawezi kustahimili urefu huu wote. Akitaka kupiga simu lazima amtume mwenzake akapitisha ujumbe kwa niaba yake.
Kuteremka na kuwa shida, kupanda na kuwa shida kwangu, mara nashindwa na kupanda, mara napanda.
So people communicate through letters. When the world has moved to Twitter and Facebook and WhatsApp.
Masaibu yote haya yana maana kuwa akina dada wa Sericho Isiolo Kusini hawawezi kupiga simu. Kisa na maana, kukwea urefu wa mita 15 ni kitendawili. Nusra na Roshian walieleza jinsi walivyokosa nafasi za kazi na nafasi nyinginezo kwa sababu hawangepatikana kwa simu.
Maybe kama kuko na job hivi, interview advertisement imewekwa, but hatujui date ya interview hadi tuende labda venye tumefika hivi Modogashe kuuliza, tunaambiwa date ya interview ishapita.
What is your current location? Current location?
And location is in GT.
Kwa miaka mikaka hali imekuwa mbaya kiasi cha kuwazuia wahudumu wa afya kuwafikia wanaohitaji usaidizi. Hili ni eneo ambalo hukumbwa na vita vya mara kwa mara. Vilevile ipo misimu ya mafuriko, kwa hivyo kukikosekana kwa
5 Mike Alpha.
I copy your proximity to my location.
mtandao wa simu huwa na madhara makubwa.
Confirm, over.
Afisa mkuu wa miradi Msaalam Ahmed alieleza KTN namna imekuwa vigumu kufikisha msaada pale unakohitajika.
Sometimes we have deliveries that are done that happens right inside the village, and without proper communication, the communities cannot be able to reach the health facilities. Health facilities are very far also.
Since the Shifta War, that is when the northern part of Kenya wanted to join Somalia, the successive governments have been marginalizing the entire northern Kenya.
Lakini kulingana na Abdullahi Banticha, mbunge wa Isiolo Kusini, mtandao wa simu utaingia kufikia mwisho wa mwezi ujao kufuatia ushirikiano baina ya afisi yake na Safaricom. Tayari minara miwili imeshakitwa katika maeneo ya Sericho na Garfasa.
Now that we have established these boosters in my constituency, the security of the area will be a bit, I can say, tightened.
Wachache walio na simu wanazitia moto kupitia nishati ya jua kwa kuwa ukosefu wa nguvu za umeme pia ni tatizo hapa. Lakini penye wimbi ndipo penye mlango. Tangu kukitwa kwa vigingi hivi vya umeme katika eneo hili la Kulamawe, matumaini yameanza kudhihirika mioyoni mwa wenyeji kwamba nguvu za umeme zitaingia hivi karibuni na kuwafaidi pakubwa. Carol Nderi, KTN, katika eneo bunge la Isiolo Kusini.
Ni kwamba baraza la wazee wa jamii ya Mijikenda mapema hii leo lilimtembelea gavana wa Kwale Salimu Mvurya na kumwomba msamaha kufuatia kisa cha mapema juma hili ambapo jamaa mmoja wa jamii hiyo alimpiga kwa bakora gavana huyo pamoja na kinara wa CORD Raila Odinga. Wazee hao wakiongozwa mwenyekiti wao Joseph Karisa Mwarandu vilevile walimwarifu gavana Mvurya kwamba tayari wamekutana na Lengo Karisa Mudzomba ambaye aliomba msamaha kwa niaba yake.
Asante sana.
Uwe ukikumbuka kuna yule mwandishi wa mashairi wa kwanza katika bara la Africa amefika ofisi yangu.
Asante sana, asante.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Haya, nakuombea maisha.
Nashukuru sana. Hayani, hayani, asante sana. Asante.
Yalitusikitisha sana yale yaliyofanyika pale kama wazee wa Kimijikenda, na tukaamua kwamba kuna haja ya kufuata zile mila zetu.
Sasa wamekuja hapa ili kuona kwamba jambo hili linasuluhishwa kimila, na wamekuja pia kumwombea msamaha Bwana Lengo Mzomba ambaye alifanya kitendo hicho. Na mimi nimewahakikishia tena kwa roho safi kwamba wakati nilitangaza msamaha wa Bwana Mzomba nilifanya hivyo kwa roho safi na hakuna kinyongo.
Taarifa za kibiashara ni kwamba wenyeji wa kaunti ya Kwale wamesema kwamba wanaunga mkono maandalizi ya mwaka huu ya mashindano ya urembo yaliyopangwa kufanyika tarehe 7 mwezi ujao. Wakizungumza katika kituo cha kibiashara cha Kwale huku Ukunda, wakiongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la Kwale Mshenga Ruga, walisema kwamba maonyesho hayo yataonyesha utamaduni pamoja na kufufua sekta ya utalii ambayo ilikuwa imedorora kwa kipindi kirefu katika eneo hilo la kusini ya pwani. Kwa upande wake, waziri wa utalii wa kaunti ya Kwale Adam Sheikh alisema kwamba tamasha hilo litafanyika kila mwaka kwa lengo la kunadi kaunti hiyo.
Sisi tunaunga mkono ifanyike Kwale Ukunda ili utalii unyanyuke.
We do it through pageantry with national participation of talented young ladies and the majority who are youth to take part in this important event with a view to marketing our destination, Kwale.
Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa mapema hii leo. Kando na hayo, bingwa mara mbili wa mashindano ya dunia na mbio za nyika Emily Chebet aliibuka mshindi wa makala ya 12 ya mbio za Kebirigo ambayo alifanyika mapema hii leo. Mashindano hayo ya Kebirigo ya kilomita 10 ambayo hufanyika kila mwaka yaliyovutia washiriki kutoka kaunti mbalimbali. Emily Chebet aliweka wazi nia yake kutoa ushindi punde tu mbio za upande wa wanawake zilipong'oa nanga. Chebet ambaye ni mkazi wa Kericho alijikakamua na akatoa ushindi kwa kutumia dakika 32 sekunde 44 mbele ya Damaris Areba na Lucy Liogora.
Nilikuwa nimechoka, nilikuwa nasikia mwili nimechoka sana juu nimekimbia marathon mingi ng'ambo.
Mbio za leo hakukuwa mbaya, zipo tu weather ilikuwa mzito kidogo, lakini tuling'ang'ana.
Na kwingineko, mabingwa watetezi wa mbio za kilomita 21 za Family Bank Mercy Kibarus na Eric Ndiema kumradhi, wanatarajiwa kutetea mataji yao Jumapili hii huko mjini Eldoret. Waandalizi wa mashindano hayo waliweza kutangaza kuwa masharti ya mbio za kimataifa yatafuatwa kwenye mbio hizo. Itakuwa ni mwaka wa 4 tangu mbio hizo za Family Bank kufanyika mwaka huu.
We will be doing doping because the world is seeing us, and you see, we need to tell the world that we are clean. Our athletes are clean and they train very well. So I'm telling our athletes that when they are selected for doping, they should follow the instruction from the doctors.
Naam, mtazamaji, ni hayo tuliweza kuandalia kwa hivi sasa. Mie ni Ahmed Darwesh nikikutakia usiku mtulivu. Kwa heri kwa sasa.